Wazee mpo? Asanteni. Mtu wa drone yako wapi? Amekoma. I think tumepata ya kutosha. Nina furaha tele kufika hapa leo Adu. Hapa ni Adu. Hapa ni Adu. Yaani hapa ni Adu. Asante. Asanteni. Nikisema harambee mtanipa ile one time ya Ruto, sio? Harambee Ruto! Harambee! Wiper! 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 Adu! Stanley Kenga! Komboa Kenya, komboa Magarini, komboa Kenya. Kwa sababu ya muda umeenda mno, leo mimi nina furaha. Sio mara yangu ya kwanza kuja by election kwa Magarini constituency. Nadhani either ni ya pili ama ya tatu. Mara ya kwanza ilikuwa ni by election iliyomhusisha Amason Kingi. Aliendelea kuwa mjumbe, akawa waziri, akawa gavana, sasa ni spika wa bunge la Senate. Si huko ni kwake. Kwa hivyo mimi nilimbarikisha sababu hiyo by election alishinda. Mmewahi kusikia jina langu, si ni kweli? Wangapi wamewahi kusikia jina la Kalonzo Kenya hii? Si mimi nilikuwa na baba. Tulikuwa na baba 2013. Tukashinda, alafu hatukushinda. Tukapigwa dafrao. Tukarudi pale 2017. Kalonzo huyo na baba Raila. Tukashinda tena, hatukushinda. Safari hii tukaenda kwa mahakama kuu kama alivyoenda kwa mahakama huyu Kenga. Chief Justice, jaji mkuu Maraga na wenzake wengine sita wakapiga darubini matokeo hayo ya 2017 ya Raila. Mimi nilikuwa mgombea mwenza na pia petitioner mwenza. Nilibeba mafaili na mafaili kupeleka kwa mahakama kuu. Kwanza tulibeba ingine na wheelbarrow kama hii ya Ruto, tukabeba na hiyo. Lakini wakasema uchaguzi huu haukuwa sawa. Sasa tukaona hakuna haja ya kuregeshea tukurudi tena kupiga kura kwa sababu ilikuwa uwanja bado kulainishwa. Tukaona ni kuharibia wananchi wakati, lakini tukaamua wananchi hawatapiga kura. Tulikuwa tunapiga simu, mimi nilikuwa na mke alikuwa anaumwa, nikampeleka ng'ambo, na nilikuwa napiga simu, msitoke kupiga hiyo kura. Hawakutoka, watu hawakutoka. Uhuru Kenyatta akaibuka na amechaguliwa ndio president, lakini kwa uchache sana wa kura, at 14 or 17%. Uhuru akaangalia akaona dunia bila Raila imeharibika, akamtafuta, wakafanya handshake. Sasa 2022 mimi nikamwambia Raila, ngoja ndugu yangu, tulikuwa tumesema tunaenda Canaan. Canaan tutaenda tu, lakini tukafika kule mto Jordan tukapata mambo yamejaa. Tulikuwa tumesema baba yeye ndiye Joshua atapeleka wana wa Israeli Canaan, wana wa Kenya Canaan. Sasa yeye nikamsukuma yeye na Martha Karua, nikamwambia ngoja mimi nirudi hapa nyuma kidogo niwasukume. Nikawasukuma wakashinda, tena wakushinda. Sasa hii tabia hii ya wizi wa kura Kenya ndio tunakemea, na tutakuja hapa Adu leo tuelewane, tusikilizane, tusemezane, ili nyinyi muwe mstari wa mbele kusema wizi wa kura umefikia kikomo. Raila ndio huyo amepumzika, alafu Ruto anakuja kumfanya commander in chief akiwa amekufa. Hiyo ni heshima, sio heshima? Hiyo kweli ni heshima? Yaani amekushinda wewe, ukimuita mganga, ukimuita mchawi, ukimuita majina yote, alafu unampeleka kule kwa kaburi, alafu after that unasema Chief Commander in Chief of the Armed Defense Forces. Ati unasema posthumously.
Sasa hiyo ni utafeli, si utafeli? Hiyo ni ukora, si ukora jameni? Yaani Raila amelala, having been the president, the people's president who never was the president. Kwa hivyo nimekuja hapa leo nyinyi niangalie vizuri, yule ambaye alikuwa anasaidia Raila miaka hiyo yote amekuja hapa kwenu leo. Munisaidie huyu kijana nimempima mimi, Stanley Kenga. Hata nikaambia Samuel Nzai ambaye anatoka hapa. Si unajua Samuel Nzai alikuwa wa chama cha Wiper, lakini tukafanya utafiti tukaona tukisimamisha Samuel Nzai na Kenga na wote ni upande wa upinzani, anaweza akafanya nini? Wote wakakosa. Kwa hivyo tukakubaliana, tukasema Samuel Nzai, hebu achia huyu kijana. Tulifanya vizuri ama tulifanya vibaya? Kwa hivyo gavana wenu asije hapa, ni rafiki yangu gavana wenu. Anaitwa nani? Mung'aro ni rafiki yangu, lakini asiwadai, asioje akawadanganya ati Kalonzo na Riggy G walimpatia Samuel Nzai 300 million shillings. Hiyo ni urongo. Sio sisi wa uongo, sisi sio watu wa kuandaa wa Kenya. Tulizungumza hao wawili tukaonyesha ushahidi wetu wa research, na Samuel Nzai akasema ingawaji ninaona ni ngumu, lakini nakubaliana. Wangapi wanamtakia heri Samuel Nzai? Na asiharibiwe jina ati ameongwa. Hakuna kitu kama hicho. Sisi wapinzani hatuna hizo hela za wizi 300 million. Hapana. Kwa hivyo basi mimi nawakabidhi watu wa Adu, your next member of parliament, Stanley Kenga. Je, mnampokea? Mnampokea? Mkifanya hivyo mtapata heshima Kenya nzima. Mniamini. Mniamini jameni. Mkifanya hivyo heshima hii ingine tunaimba Kasongo aende nyumbani itaonyesha ishara wazi kwamba anaenda nyumbani. Na nyinyi watu wa Magarini mtahesabika kama watu nambari moja ambao mnalinda wizi wa kura, mnakataa, because huyu alienda mpaka mahakama kuu. Mahakama kuu ikakubaliana kulikuwa wizi kama alivyoelezea ndugu Eugene Wamalwa. Kwa hivyo hebu kidogo tu nimalizie hapo kwa sababu naona nataka yeye kwanza aombe kura. Lakini mtatuaibisha. Wangapi sema hatutawaibisha nyinyi opposition yenu. Na pesa zikija hapa nasema ni zenu, muzile. Muzile tena akileta 1000 sema hiyo haitoshi. Alianza anasema ile ushuru wa nyumba na nyumba hizo hatukai. Hiyo ushuru, hiyo pesa yote umeweka mfuko, tenda ongeza. Yaani wote hawa wanaitwa bread based ama broad based. Kama uone Raila hapa, alright? Because nasema chama ni ODM yao, tutaheshimu. Kwanza mimi nataka ODM iimarike sana. Mnaelewa? Iimarike. Lakini si ODM hii ina muungano na Kasongo. Hiyo si ODM ya Raila. Kwa hivyo ndio nimekuja hapa tuelewane ili tuokoe nchi yetu, tujikomboe, tukomboe. Hii siasa inayokuja sio ya kawaida. Sio uchaguzi wa kawaida. Huu ni uchaguzi wa kukomboa Kenya. Vijana hoye. Vijana power. Vijana tialala. Nyinyi ndio mtakomboa Kenya hii. Nyinyi mmeheshimika dunia nzima. Vijana wa Gen Z. Juzi Madagascar, rais wao akakimbizwa na vijana Gen Z. Wa Bangladesh akatoroka na helikopta akaelekea India. Huku kwingine nchi iko karibu mlima Mount Everest, nchi ya Nepal, akatoroka. Sababu wa vijana wa Kenya kupitia mitandao walijikusanyisha, akasema hatutaki wizi kwa Kenya yetu. Tunataka nyinyi mboreshe maisha yetu, ndio angalau kuwe na viwanda, tuajiriwe kazi ili na sisi tujimudu. Hatutaki kuwa waombaji. Waombaji tukiona wapiga kura tunaomba, vijana wanatumiwa kiholela. Hawa vijana ni jeshi. Hata mkiajiriwa sasa hivi wanaajiri polisi. Kama huna shilingi 700,000 mtoto hawezi kuajiriwa kwenda kwa polisi. Ni kweli si kweli? Yaani kila kitu ni hongo, hongo, kila kitu. Inji ya hongo tupu. Ndio tumekuja hapa leo. Basi tuulizane, tuulizane kwa heshima zenu watu wa Magarini.
Ndugu zangu, marafiki zangu, nimekuja hapa mara ya mwisho, mara ingine, na bado nitarudi ili tusikilizane, kwa sababu hapa sioni Ruto akija. Na ujue huyo candidate, mimi huyo mbunge wenu huyo, hata nadhani namuelewa kidogo, lakini ako strong, ako wrong company. Hizo pesa anatumia kupitia kwa ndugu zangu Mung'aro na wengine ni za Ruto, na hizo pesa za Ruto ni pesa ya wizi na lazima zitemwe. Niliona wakitema cake ya ODM. Sijui angapi waliona hiyo. Wakatema cake. Hii ni kutema uongozi wa huyo Ruto. Kwa hivyo nikamilishe kwa kusema kwamba nyinyi Gen Z tarehe 27, nyinyi kwanza vijana mtafika kwa kituo saa ngapi? Saa 11. Saa 11 utakuwa umechelewa, Kasongo atakuwa ameiba. Amka midnight, saa 7 usiku mjiandae. Alafu saa 11 ni wale kina mama anabeba watoto wachanga. Waamuke, mwende mulinde, muhakikishe mambo ya polling station hakuna madebe imeletwa usiku. Sababu ya kufika huko ni kuhakikisha hakuna, na kura ikipigwa unapeperusha mara moja, yeah? Ikiwa we ni agent, mtafute vile vijana hawezi kutumiwa vibaya. Alafu kutoka hapo kina mama wale wazee wakongwe wakuje saa 12 wapige kura, muwasimamie waende nyumbani. Saa 10 saa kama hizi muwe kwa kituo. Mnanielewa? Kwa sababu ndio wanaangalia, oh, hapa wameorodheshwa Adu Primary School watu 700. Wale wamekuja kupiga kura ni 500. Hii 200 wanaongeza kama hamko hapo. Alafu unarudia ule wizi tena. Kwa hivyo dawa ya wizi ni vijana. Vijana mpo? Mko tayari? Kwa hivyo yangu ni hayo tu. Nataka sasa tumkaribishe Mheshimiwa Stanley Karisa Kenga. Aombe kura zake. Kwa hivyo mkimwangalia huyu hana tumbo kubwa, na vile naona hawezi kuwa na tumbo kubwa. Kwa hivyo hawezi kuwa mwizi. Huyu hawezi kuwa mwizi. Lakini nimempima, tumetembea na yeye siku nzima kutoka Chakama tukakuja wapi? Garisha.
Garashi.
Garashi. Kutoka Garashi Marafa. Marafa ni Adu. Kesho niko na nyinyi pia. Na kutoka hapo tunaelekea upande ule mwingine huko kwa Kakamega kwa kina ndugu huyo Malala na ndugu Eugene Wamalwa. Tumewacha watu wa Mlima Kenya wako imara. Hii ni ukombozi wa Kenya. Nyinyi mshikamane. Yule mtu yote amevinyiliwa na Ruto anaitwa cousin. Hi cousin. Hi cousin.
Hai.
Hi cousin.
Hai.
Hi kuzo. We ni kuzo. Hi cousin.
Hai.
Makazi ni wale watu wote wamevinyiliwa na ushuru wa Ruto. Wale wote wanasikia uchungu. Uchungu wa mwana ajuae. Kwa hivyo huyu ni mtoto wenu hapa, uchungu wa mwana aujuae mzazi. And I want to assure you, mkichagua mheshimiwa huyu mtakuwa mmefanya jambo la kifahari. Asanteni. Endelea mheshimiwa.
Basi Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka, kiongozi wa Wiper, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, kiongozi wa DAP, Mheshimiwa Cleo Malala, naibu kiongozi wa DCP, viongozi tulioandamana, wananchi wazalendo wa Adu, hamjambo? Bwana Yesu.